Kwenye maintenance ni sehemu ambayo ya Watanzania kweli wako curious sana kufahamu kuhusu maintenance za magari mbalimbali, kwa sababu mwisho wa siku ndo nadetermine kama hilo gari unaliweza au uliwezi.
Ya kuangalia pia ya gharama hizo gharama muhimu sana hizo.
Muhimu mwanangu, muhimu sana.
Na swala jingine ambalo tungependa sasa hilo la tano tulimalizie sasa kwenye performance.
Performance.
Tunaongelea performance sasa, tunaongelea engine, transmission, sijui kila kitu yani tunataka tu utupatie, tufanyie hiyo comparison test, utupatie which one is, tupate.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo tumesema tutacompare magari ambayo Watanzania tumeyaona mengi na wengi wanayatumia.
Okay. Ndio.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaenda kugusa like the heart of the
Yeah.
Sasa option yetu ya kwanza leo.
Au kuna haja ya kuweka disclaimer kwamba at this point viewers discretion is advised. Kama una moyo mwepesi zima.
Lakini lengo ni kutoa elimu.
Yeah, lengo ni kutoa elimu.
Lengo ni kutoa elimu. Cases nyingi kinoma yani za magari kuungua. Sawa.
Yeah.
Yani kwa mwaka huu tuseme tumeona mtandaoni mwanangu cases nyingi sana za magari kuungua.
Ndio. Yeah.
Na one of the contenders, leading contenders, ukiweka shindano la kuungua magari ni Nissan Dualis.
Yeah, mwaka huu Nissan Dualis ni champion.
Before we go to the comparison test na mtu ambaye tunataka tu compare, sawa. Nini hasa chanzo cha hizi gari kuungua? Yaani sio tu kwa Nissan Dualis, lakini the whole concept ya gari kuungua inakuwaje?
So, okay, so gari kuungua usually mara nyingi ni kwamba kunakuwa kuna, yani sababu kubwa ya gari nyingi kuungua ni short ya umeme.
Okay.
Sawa. Sasa inakuja mpaka gari inakuja inapiga short.
Yeah.
Kuna kwa sababu mtu anaweza kushangaa, inakuja short ya umeme inatokea kwenye gari inaunguza gari zima, like of all things kwenye gari kuna umeme gani? Mbona kama kwenye gari sana kama kuna umeme mkubwa kiasi hicho wa kuunguza gari? But here's the thing, sasa sawa, kwenye gari kuna battery, sawa, ambapo battery kazi yake yenyewe ipo pale kwa ajili ya kuwasha gari.
Yeah.
Ule muda unaingiza funguo kwenye gari, si ndio? Ukiweka switch on, unavyowasha gari ni kwamba unatuma command kutoka kwenye battery kwamba battery fine ipeleke power kwenye starter motor. Sawa, kwa starter motor inatumika fine kuzungusha flywheel ili izungushe engine.
Sawa.
Sawa, engine ikishazunguka, ikishakuwa kwenye ule mzunguko, engine inaanza fine, inaanza kuzunguka yenyewe. Kwa hiyo ile power iliyokuwa imetoka kwenye starter, kwenye battery kwenda kwenye starter motor inakuwa cut off.
Okay.
And then engine inapokuwa inazunguka kuna kifaa kinaitwa alternator. Sasa an interesting thing ni kwamba umeme unaokuwa unatoka kwenye alternator, kwa sababu kazi ya alternator ni kufua umeme kutokana na mzunguko wa engine, si ndio? So ile alternator umeme unaokuwa inafua kutokana na mzunguko wa engine ni umeme mkubwa sana. Betri ya gari ina volt 12 at best, si ndio? Lakini umeme ambao unakuwa unatengenezwa na alternator ni mkubwa, yani volts za kutosha, yani sio volts za kitoto. Inategemeana sana na ukubwa wa engine pamoja na ukubwa wa gari, si ndio?
Okay.
Lakini na range kuanzia volts mpaka kuanzia 240 mpaka 800.
800.
More than that actually. Kuna gari zingine ambazo zinaweza kutengeneza volts kubwa zaidi hata hiyo.
Hatari.
Umeona? Depending na usage ya hiyo umeme kwenye hiyo gari.
Okay.
Sasa you can imagine volt 240 ni umeme wa nyumbani huo. Unakuwasha vizuri sana.
Nzuri.
Sasa ule umeme mara nyingi sasa ndio unakuja fine kupelekea gari fine kuungua.
Kuungua.
So mpaka gari inaungua sasa ndio unakuta labda una let's say kwenye mfumo wa gari labda umeme wiring labda, au kuna vitu ulikuwa umeinstall kwenye gari, vitu kama radio sijui hizi nini, kuna vitu ambavyo unajua electrical appliances umeziweka kwenye gari ambazo zilikuwa certain wiring ifanyike ilikuwa kufanya kazi. Sasa ikatokea let's say kwenye ile wiring haikufanyika vizuri, umeona, au haikufanyika kwa ubora ambao unatakiwa, labda nyaya ulizotumia hazikuwa na ubora mzuri. Ule umeme unapokuja kutoka sasa, kutoka kwenye engine kuja kwenye hizo devices, ndio na fine unatengeneza short.
Natengeneza short.
Na hiyo short inaweza, kwa sababu let's say mfano kama let's say unatumia wire kwenye ambao ni wa phase ndogo kwenye sehemu la sehemu ambayo inachukua volt kubwa, si ndio? At some point umeme utafine ile wire itayeyuka.
Okay.
Inayeyuka kwa sababu zile electrons ndani ya ile wire zinapata joto mpaka zina glow.
Okay.
Sasa kama hiyo wire imepita sehemu ambayo let's say ni iko flammable, si ndio? Obvious lazima moto utatokea tu.
Lazima.
Umeona, kwa sababu mnyaya inaungua, ina glow mpaka inafanya inaanza kuunguza, kushika, inashika moto kabisa. So those are the, niseme hiyo ndo sababu kubwa inayopelekea gari kufanya kuungua.
Hizi gari kuungua. Kwa hiyo ni issue ni aftermarket parts.
Aftermarket parts, lakini pia hata wear and tear ya gari. Kuna cases kibao za magari kama ma Discovery yale, ma Audi Q5, Q7 ya zamani yale yameungua sana moto, zile Audi A4 zile za mwanzo za mwaka 2005 zilikuwa zinaungua kwa sababu kulikuwa kuna wear and tear ya gari yenyewe tu haikuwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wiring ambayo imefanyika ni kwamba zinafika mahali zenyewe zinakauka, zinakatika, inapiga shoti.
Okay.
Lakini hujaweka device yote ambayo ni aftermarket.
Yeah.
Ni kwamba tu build quality ya ile gari na ile wiring iliyofanyika haikutengenezwa kwa ubora.
Ah, shoti umeme gari inawaka.
Kwa hiyo inapelekea short inatokea, gari inaungua. Tukija labda kwenye kesi ya Dualis sasa.
Yeah.
Na hiki ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wanauliza kwamba okay, hebu address inakuwaje zinaungua.
Yeah.
So here's the thing. Hakuna kesi ya Nissan Dualis ambayo imeshakuwa reported niseme duniani kwamba kutoka kiwandani Nissan Dualis ilikuwa na tatizo la kuwaka moto. That is not true. Yani hapana. Yani it's like hapo unakuja kwenye build quality ya wiring nzima kwenye gari ya Nissan Dualis iko vizuri. Umeona? The problem ambao cases zote ambazo wameweza kuripoti nyingi sawa across the world ni kwamba mtu unakuta let's say kuna aftermarket part uliweka kwenye gari. Si ndio?
Yeah.
Ehe, aftermarket part uliweka ikaja ka compromise hizo electrical system.
Na sio aftermarket parts zote.
Sio aftermarket parts zote.
Ehe, yani kwamba kuna ile tunapenda kitonga.
Yeah.
Kwa zile tunazozikimbilia kitonga ndo zinazoleta changamoto, sio?
Ndio zinaleta shida, changamoto, yeah.
Ah, kwa mtu anaweza akaweka aftermarket parts zake genuine, gari yake ika survive.
Yeah.
Sema sasa hii ndio hii kwenda shortcut shortcut unaita short.
Ndio hivyo sasa short. Kwa sababu mwisho wa siku ndio ile msemo kwamba cheap is expensive ndio tunakuja kuonekana kama hapa kwamba mtu mwingine unaona kabisa kwamba okay, wewe umenunua Android radio nzuri nini, si ndio?
Yeah.
Yeah, kuna some mechanics ambao ni mafundi wazuri wanaweza kufanyia at a very low price, wanajua wanachokifanya, well and good.
Ndio.
Lakini sasa kuna situations zingine ambazo unatokea mtu ubora wa ile kazi inayofanyika, umenunua kifaa ambacho ni genuine kiko vizuri, lakini fundi ambaye umeenda kumpa let's say afanye hiyo kazi, ubora wake sio mzuri.
Nzuri, yeah.
Kuna case moja ile ya ni kwamba alikuwa amefunga Android radio na nini hivyo, afu waya wa moto ulivyokuwa umetolewa kwenye center console ulikuwa haujapitishwa hata kwenye fuse. Kwa hakuna, ni direct yani.
Ah, au sio?
Umeona?
Hamna regulator.
Hamna regulator, umeona?
Eh,
Sasa automatically ukiona vitu kama hivyo, you're like, okay, this is the red flag, eh? Hii ni tatizo hili kwa sababu that means una risk hiyo device kuungua yenyewe kwa sababu ya power surge, si ndio?
tatizo.
And maybe hata kuunguza gari. Kwa case ya Dualis sijajaribu kufuatilia in details exactly hizo gari zinakuwa zimewekwa kitu gani, zimewekwa vitu gani ndani, kwa sababu again zinakuwa zishaungua, kwa hiyo huwezi ona chochote. Unaachia kampuni ya insurance unaanza kupambana na mambo.
Yeah.
Lakini laiti kama tungeweza kuwa mobilize wale owners wote ambao gari zao zimeungua, I'm pretty sure tunge find one thing in common kwamba unaweza kuta pengine labda wote
Ah, kwamba kuna kitu fulani walikuwa wanakifanya sasa.
kuna kitu walikiweka kwenye gari yao labda, umeona, and
Au unaweza ukakuta ni kuna sehemu moja walikuwa wanaenda kufanyia.
au sehemu moja kwenda kufanyia wote kazi. Yeah, you never know, umeona?
Kuna hiyo possibility pia.
Yes, umeona. Kwa sasa lakini ni kitu ambacho kinaweza kaikuta gari yoyote, sio Nissan Dualis tu. Ni kwamba it's very unfortunate kwamba zimetokea kwenye Nissan Dualis and inawezekana kukaa kuna a certain engineering niseme challenge ambayo ipo kwenye Nissan Dualis inapofanya wiring ya hivyo vitu.
Okay. Okay.
Ndio maana inapelekea labda watu labda kubypass au kutaka kuforge, umeona, kwa sababu ya certain complication ambayo ipo kwenye Nissan Dualis, umeona.
Ah, okay, yeah, okay, sawa.
Kwa mwisho wa siku wanachoma kibanda.
Ndio hiyo sasa anachoma kibanda.
Yeah.
Okay, kwamba unajua nini kweli mwanangu, kuna namna mafundi huwa hawakosi njia yani. Anakwambia tu tunaweza tukafanya hivi lakini ile lakini huwa tunaambiwa ujue mara nyingi.
Yeah. Unaambiwaga, yeah, of course.
Sio kwamba tusiwashushie lawama tu kwamba oh mafundi sio nini, lakini kuna ile unamwambia mteja, bwana sikia, kuna ABC lakini naweza nikafanya BCD ila jambo hili linaweza likatokea, kuna hii risk, alafu unakuta tajiri una meza, lakini chances si ndogo, unajipa moyo, unajipa hopes, lakini okay, now nimepata the
Yeah. Kuna risk ya hii kitu kutokea. Yeah. Yeah. Umepata picha, si ndio? Kwa hiyo there is nothing wrong with Dualis in terms of kuwaka moto. Ndio hivyo, it's just unfortunate. Bad luck.
it's just unfortunate.
Yeah. Yeah.
Basi Nissan Dualis leo tunataka tumfananishe na tumcompare na BMW X1.
BMW X1. Hey.
Tumetaja vitu vitano vya kushuka navyo hapa kwamba yani Nissan Dualis, BMW X1, sawa, price, sawa, maintenance cost, sawa, performance, sawa, safety na fuel consumption.
Yeah. Ndio. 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 Performance na fuel consumption. Yes.
Sawa, tushuke na hivyo vitu vitano between Nissan Dualis na BMW X1.
Yeah. So that's a very interesting question. Kwa sababu gani?
Kwanza wametoka kwenye class gani hao?
Haya magari yote yapo kwenye class moja ambayo ni compact crossover SUVs.
Compact crossover SUVs.
Yes, hizi ni SUVs ambazo zina Ni ndogo kidogo, zina sio super SUVs lakini ni mini SUVs yani.
Hatuwezi kuchukua SUV, kwa hiyo tunachukua kitoto chake.
Ehe, mtu umeshindwa kununua Nissan Patrol, basi kuna Nissan Dualis yani ni ka SUV na lakini ni kadogo, ishi nako basi yako.
Yeah. Ah, hapo kadogo.
Au umeshindwa kununua Pathfinder, unanunua ka Dualis.
Sawa. Kadualis.
Yeah.
Sawa.
Kwa tukianza kuongea kwenye upande wa price, Nissan Dualis, na hapa nafikiri tunazungumzia generation ya kwanza, si ndio?
Price. Yeah, first generation.
First generation, si ndio?
Yeah.
Kwa both hadi kwenye X1. So na X1, si ndio?
Yes. Yeah.
So okay, tukija kwenye prices, Nissan Dualis ina bei ndogo kuliko X1. Yani BMW X1 sasa hivi let's say unaagiza roughly inaweza kutoka kuanzia 20, niseme 25 mpaka 30.
X1 BMW.
Yeah. Which is very strange kwa sababu X1 ni 3 series. Sijui kama unanielewa. Ambao 3 series inauzwa milioni 15 kiagiza.
Yale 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 yale.
It's very strange. X1 inakuja na engine ya 3 series, transmission ya 3 series, umeona? Electronics zote za 3 series, hadi drivetrain hizi kwenye miguu nini, ma shock up nini, zote zinaingia na 3 series.
Series.
X1 ni kwamba tu yenyewe imefunikwa, imekuwa ni SUV imefunikwa mpaka nyuma. Pigwa jambo hapo, unapewa kibunda chako, unalipia extra. Yale mambo ya nini? Ya Vanguard.
Yale,
Kwa tukija kwenye swala la prices, Dualis na X1, Dualis is way cheaper kwa sababu Dualis unapata from 20, 22 mpaka 25 unapata Nissan Dualis vizuri.
yeah. Nissan Dualis, okay.
So tukija kuangalia kwenye area ya price, Dualis anachukua.
Dualis anachukua.
Dualis is much more better. Ehe, nakumbuka kwa hiyo price ambayo Dualis inakupa vitu vingi tu ambavyo unapata kwenye X1 pia.
Kwenye X1 sio?
Kuna space ya kutosha.
Ndio.
Umeona? Na advantage nyingine kwamba yenyewe Dualis ipo juu kidogo compared na X1.
X1 iko chini sana.
Umeona? X1 iko chini, alafu another problem of X1, ina very long wheelbase kwa sababu imetengenezwa kwenye platform ya sedan.
Ya sedan kuweka comfort fulani hivi.
Kwa wheelbase ni kubwa. Unapata ka comfort ndio, lakini unakuja compromise kwenye off-roading sasa.
Yeah.
Umeona? Yaani wewe kwenye X1 una risk kubwa zaidi ya kufanya ya kukwama.
Wama, yeah.
Anyway, lakini haya mambo ni ya kwenye performance.
Yeah.
Sio. So kwenye prices Dualis inachukua, mimi naipa Dualis like, alafu X1,
Kwa hiyo tunaweka, okay, tuweke, tutakuwa tunaweka tiki na X.
kwa hiyo tunaipa moja Dualis, alafu kwenye 0, yeah, X1.
Tunaipa tiki moja Dualis 0 X1.
Yeah. Kwa hiyo tukija kwenye element ya pili sasa ambayo ni ya tulikuwa tumeongelea swala la nini kwenye point ya pili?
Twende safety.
Safety, si ndio? Okay, ukija kwenye safety sasa hapo. He. Ah, ndugu zangu wa Nissan hapo mtanisamee. Yeah, lile Dualis ni bati. Ah, Dualis ni bati.
Dualis ni basi.
Yaani tukianza tu jinsi bodi ilivyotengenezwa ya Dualis, sawa?
Yeah.
Yeah, yani
Kuna zile wanafanya, nadhani wanafanyaga safety ratings za magari.
Yeah, NHTSA. Yeah, so yeah, of course safety ratings ya hata ukiangalia kwenye safety ratings ya X1 na Dualis, X1 ina stars nyingi kuliko Dualis.
Kuliko Dualis.
Dualis ina, I think ina 4 stars.
Four stars, lakini
4 stars, lakini muda mwingine mpaka 3.5 stars wana rate.
okay.
Lakini X1 inafika mpaka 5.
Five star.
Yeah.
Okay.
So kwenye safety nachukua, na actually hata hahitaji mtu kuwa kutumia sijui hizo ratings za NHTSA sijui kuzijua kwamba hii iko safe kuliko zaidi.
Yeah.
Angalia jinsi bodi la X1 lilivyokaa. Umeona engine ilikokaa pale, sawa, na bodi ilivyokuwa ndefu.
Ndio.
Ukifungua bonnet la X1, engine unaikuta mbele, yani uikute hapa mwanzo. Umeona kuna so much space hapa katikati kubwa hapo.
Kuna nafasi hapa.
Kubwa hapa kumeweka marejeta, lakini kuna nafasi kubwa sana hapa katikati hapa.
Sawa sawa.
That is for safety. Umeona wanajaribu kuipush engine ndani zaidi kwa ajili ya kuhofia ile damage kwamba ikitokea sasa umegonga mahali ugusi ile engine.
Ah,
Kwa sababu the problem ya kwamba engine ikikaa karibu sana mbele na gari ile kama inavyokaa kwenye Audi ni kwamba ukipiga mbanga ile engine kuingia kwenye cabin huku mwanangu, yani au gearbox kurudi kwako huku ndani ni chapi, yani dakika sifuri.
Dakika Okay.
Lakini pale unaona wameirudisha ndani, wameacha space kwa ajili ambo
Wameacha. Kwa hiyo ile ni kwa ajili ya impact. Sasa kwamba ikitokea, okay.
kwa ajili ya impact kuabsorb ile, unajua imewekwa, lakini pia hata kwa ajili ya kurahisisha kwa for mechanics kufanya kazi, kwa sababu ya kutaka kuingiza spana sehemu inakuwa rahisi kwa sababu kuna space ipo kubwa.
Sawa sawa. Sawa.
Umeona? So body yenyewe tu ya X1 ilivyotengenezwa imekuwa design ku offer more security kuliko kwenye X1.
Kuliko X1.
Umeona? Hata ukiangalia material ambazo zimenani ni kidogo ni firm. Umeona? Ukija ukaangalia hata kwenye zile driver assistant packages ambazo zipo kwa ajili ya kumhakikisha kwamba dereva na occupants wanaokaa ndani mnakuwa safe. Proximity sensors kwenye BM zipo, kwenye X1 zipo nyingi. Itakuwa light unavyorudi piga reverse, unataka karibia kufanya itakupigia beep.
Utagonga kitu inakustua.
Kuna zingine za X1 za mwaka 2010 na ngapi? 2014 zina mpaka blind spot monitor.
Unajua unataka kuovertake afu hujaangalia na inakushtua, tulia baba, poa.
Stua. Zinaitwa blind spot monitors.
Blind spot monitors.
Okay.
Yeah, umeona?
Sasa.
Yeah. Kwa zingine mpaka zina zile 360 cameras kwenye vioo kwa ajili ya kutaka kama unapita sehemu ambayo labda ina mawe mawe afu hujui, unaweza ukaangalia kuna kamera zipo kwenye side mirror inakuwa na kuonyesha huko chini hapo chini penye tairi pakoje.
Hiyo ni X1 ya generation ya ngapi?
Hiyo ni hiyo ya kuanzia mwaka 2014 15. Kana kwamba kuna Dualis pia ambazo zina hiyo feature ya kuweka kuna kamera zinakuja kwenye side mirror, lakini kwenye Dualis ipo upande mmoja tu wa dereva, huku upande wa abiria hamna.
Upande mmoja. Okay.
So you can see kabisa kwamba hata kwenye technology wise, safety technologies, X1 iko a bit ahead kuliko Dualis. Ukija kwenye body ilivyotengenezwa, engineering ya body ilivyotengenezwa, X1 bado iko mbele zaidi. Umeona? Na hata let's say tukija kwenye airbags, of course ziko zote zina airbags sawa. Kuna airbags 8 nafikiri, 8 au 6 kwenye kila gari. Moja, moja, mbili, tatu, nne, sita.
Sita.
Yeah, kwa sababu hizi gari ni za zamani kidogo.
Siku hizi wamejitahidi kuongeza idadi ya airbags kwenye magari.
Yeah. Sasa imagine kama hiyo unasema kuna gari ilikuwa ni Tiguan, eh?
Yaani
Tiguan za airbags 8.
8.
Yeah. Kwa it's an improvement. Kwa lakini kwenye upande wa airbags zote zina airbags sawa. Ila tukija sasa kwenye swala overall general safety ya gari, hapa X1 inachukua, Dualis itabidi kae bench.
X1 anachukua. Kwa hiyo moja kwa X1.
Mpaka dakika hii ni draw, ni 1-1.
Draw, draw, yeah. Kwa twende kwenye fuel economy.
Hapo sasa kwenye fuel economy,
Yeah. Hizi tukumbuke zote ni first generation.
hizi first generation exactly.
Yeah, first generation.
Nakumbuka hapa tunaongelea magari ambayo ni generation ya kwanza ambapo kuna options nyingi, engine nyingi nyingi, si ndio?
Okay.
Ukija kwenye Dualis wanaanzia kuna option ya CC 1500 mpaka CC 1990, si ndio? Kuna mpaka CC 2400, sio 2500 ile kwenye Dualis, umeona?
Dualis.
Ipo. Kwenye BMW sasa kwenye hapo kuna X1 kuna CC 1990 mpaka ya CC 3000. Ipo ina inline 6, ile engine ya N52. I think is it N52 N55? Moja ina I think it's N55 ina CC 3000.
Okay.
Umeona? Hiyo ni kubwa, yani it's a very big engine. Lakini tukaja tukaangalia let's say average, si ndio? Engine ambazo tunatumia sisi nyingi huku ni hizi engine ndogo. CC 1990 na huku tunachukua CC 1990 kwenye Dualis.
Ndio.
So ukija ukaangalia kwenye consumption wise, Dualis inakuja na gearbox ya CVT. So automatically tu itakuwa na consumption nzuri kwa sababu gearbox ya CVT ni nyepesi. Alafu kuja ukaangalia hata body la Dualis lenyewe ni jepesi. Sawa? Kwa ndo mwisho hapo ukija ukaangalia sasa kwa Dualis kwa mjini hapa kilomita 12 ni kawaida.
Inakupa fresh.
Inakupa vizuri tu.
Yeah.
X1 surprisingly huwezi ukapata kilomita 12.
Ndio.
And the reason ukapata kilomita 12 kwa sababu X1 kama nilivyowaambia inatumia engine za 3 series, ni engine za zamani. N46 zile ni engine za zamani.
Okay.
Umeona? Haina turbo nini, lakini at best hapa mjini utapata labda kilomita 10 ile engine yake.
10.
Ukiona safiri ndio unaweza kuanza kuona kilomita 12 huko unaweza kufika, lakini kwa mjini hapa X1 na Dualis, Dualis inaikanyaga kwenye consumption.
Kwenye consumption hapo bwana, Dualis tunampa 1. X1
X1 hapo naambia baba tulia, babu tulia hapo.
tulia kwanza.
Kuna wenye mji wao yani. Yeah. Vipi kutegemea?
I don't know, sio sikutegemea, nimewaza sawa. Huwa mara nyingi si tukiongea huwa tunasema bwana watu wanaogopa tu European cars, lakini hivyo. Sasa nikifikiria hii point hapa tayari, price Dualis yuko vizuri, fuel consumption yuko vizuri, yaani ametiki maswali makubwa mawili ambao Watanzania wanauliza.
Yeah. Kwa vizuri. Ambao Watanzania wanaulizaga.
Yaani simuoni X1 akitoboa kwenye hii kitu. Simuoni X1 akitoboa kwenye hii test. Lakini fresh, twende mbele. Maintenance cost.
Hapo sasa. So kwenye maintenance, kama kweli kama ulivyosema umuone X1 kutoboa. X1 anaweza sitoboa kweli. Kwa sababu vitu vyote vinamkanda X1.
Is Mkanda X1.
So kwenye maintenance kama kawaida watu tuna, oh, of course it's a BMW. Unaona? Kwa hiyo being a BMW obviously utalipia tu extra kwenye spare.
Yeah, you have to pay extra, yeah.
Yaani it's a bit expensive, umeona eh? Lakini again ndio hivyo kwamba mwisho wa siku pia hata ukilipia extra for BMW kwa sababu spare zake nyingi ni genuine, umeona? Kwa hiyo hata ukilipia hela nyingi ni kwamba kinakaa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo lazima pia tu consider ile muda kwamba wear and tear, kwamba okay, mimi nimelipia let's say nimenunua shock up let's say 800,000 kwenye X1, si ndio? Ile shock up inaweza kukaa miaka mitatu minne hujabadilisha.
Haujabadilisha.
Umeona? Assuming hapo hujapata janga lolote, si ndio? Ukija kwenye Dualis utakutana na shock up labda 400,000. Lakini je, itatoboa miaka 4?
Yeah.
Umeona, that's a question. Umeona ko lazima tuziangalie hivyo vitu vile tuviangalie, lakini tukija tukaangalia in reality overall, BMW ni kweli na higher maintenance cost kuliko, exactly, kuliko,
Sawa sawa. High maintenance cost. And sasa pamoja na high maintenance cost, is it reliable? Yani unaweza ukai.
exactly, it is extremely reliable. Na ndio hicho kitu sasa we have to discuss pia kwamba kwenye maintenance kwa sababu itabidi tuangalie pia na reliability, si ndio? Kwa sababu ya hicho kitu ambacho tunaambia how frequent mtu unafanya hizo service. So kwenye BMW it's high to maintain, lakini it's very reliable. Yani I can guarantee you kwamba engine ya BMW unaipatia treatment yake inayotakiwa, zile preventive maintenance unazifanya, sijui unabadilisha kitu hiki on time, badilisha oil on time, kila kitu unafanya kwa wakati, sawa?
Okay.
It will never break down. Yani wewe utakuwa ni ukienda garage ndio umeenda umefanya jambo lako umetoka. Gari haina undugu na garage. Umeona? Hicho kitu kwenye BMW it's there. Lakini sasa kwa sababu wengi tunajaribu kukikwepa, tuna kiignore, tunajifanya kama tukioni hivi.
Ndio maana nyingi zimepaki garage.
Kama vijana wanavyokataa kuoa, kama tunaamini kwamba kuoa mwanangu sio jambo letu. Oa ni jambo lako mwanangu. Yaani kama unabisha endelea kukataa hivyo hivyo utaona. Lazima, yani kama ilivyokuwa mtihani wa NECTA ule form 6 au form 4. Yaani kwamba so long as unaenda shule lazima pepa ufanye.
Utaufanya tu, utaufanya. Labda ukimbie.
Kwa yani labda ukimbie.
Labda
Na sababu sasa hivi mtu ufe. Ndio tunajua mwanangu ama nota hakuoa mwanangu alikata moto.
wow.
Kwa hivyo vitu sasa. Ila ukija kwenye Dualis sasa ni kwamba inakupa best of both worlds. Ukitaka vitu ambavyo ni vya bei ndogo ambavyo baada ya miezi kadhaa vimekufa vipo. Ukitaka vitu ambavyo ni genuine vya kukaa muda mrefu vya bei fulani ambao ni kubwa kidogo vipo pia. Umeona?
Ah, yale yale tulikuwa tunaongea hapa kwamba bwana kuna hii lakini
Lakini
afu unamuuliza what's the risk, anakwambia, "Ah, inatoboa." Kutoboa si inatoboa, inatoboa basi eka.
inatoboa. Umeona? Na kitu kingine ambacho nitakuja nita insist kwenye Dualis ni kwamba kwenye maintenance pia kuna issue ya reliability tumeikwetu, ndio? To be fair, Dualis they're not that reliable.
Ah.
Yeah, yani
Ah, okay. Sawa, ndo maana kuna siku nilikuta post mtu kaandika, sijui ni mtu kaandika au ni sisi wenyewe. Kama ni sisi basi ni wewe. Aliandika akasema kuchukua Nissan Dualis na kwenda nayo off road ni aina moja ya kujichezea.
Yeah, true. Yani ukifanya hivyo, kama unafanya hivyo na Nissan Dualis, unatakiwa unashinda kijiwe kimoja na mtu ambaye amenunua Vanguard kwa milioni 50. Yani unatakiwa ukae naye, yani muwe mabesti, mu exchange ideas. Constructive criticism. Mwe mnabadilishana mawazo, mnapeana updates kwamba bwana mimi nimetoka Ludewa sasa hivi na Dualis.
Okay. Na Dualis. Hiyo ni hatari hiyo.
Sasa ujaribu brother. Yani kwa sababu gani? Here's the thing.
Yeah.
As much as Dualis inakuconvince, kwa sababu unajua Dualis ipo juu.
Yaani ina mwili fulani kwamba inakuaminisha kwamba haiweza hili.
Inakuaminisha kwamba yeah, I can go places.
Yeah.
Lakini underneath mwanangu hapana, yani haijawa designed hivyo kabisa yani. Si unaelewa? Na ni kama sasa hivi let's say unataka, okay, hii mifano ni ajabu lakini ndio inao make sense sasa. Ni kama sasa hivi utawezi umepata mwanamke mwanangu wakishua kinoma yani, wakishua kweli yani. Lakini anavyokuonyesha huku nje kwa mwanangu, mimi naweza harakati zako mwanangu, yani maisha yako magumu yale, yani I can live with you on your difficult times. Lakini ukichungulia ndani hivi ukiangalia like mbona kama hujalelewa hivyo mshikaji wangu, yani hivi roho imeitwa wapi? Yaani umeona kama michezo hivi. Kuna hata Dualis na yenyewe tufanya hivyo. Kwamba ukiangalia hivi unaona kama inaenda, lakini underneath hamna kitu.
Enda. Hamna kitu.
Kwa sababu gani? We imagine gearbox ambayo CVT ya CVT ambayo inakuja nayo kwenye Dualis. Tumeambia tu mara kibao kuhusu hizi gearbox. Jamani, hizi gearbox ambazo ziko very fragile. Yaani ni gearbox lele mama, yaani ni gearbox ambazo hazitaki mihangaiko.
Ni kapuki.
Sijasema mimi, naomba nikwambie sijasema mimi, umesema wewe. Hilo ni bomu lako. Yaani mimi tukirudi mimi nitakaa pale naangalia tu blaza, pambana.
Ah,
Umesema wewe kama kapuki.
tuseme CVT gearbox ni kama kapuki.
Kama kapuki, yani it's very soft, umeona? Sio gearbox ambayo unaweza kaipush, sio gearbox ambayo ya kuipa mzigo. Tumeambiwa tu jamani, manufacturer ikwambie gari inabeba kilo 800, usizidishe.
Okay.
Umeona? The moment unaanza kucheza na kilo tani moja sijui tani kilo 1000 sasa una damage gearbox sababu inakuwa inalazimika kufanya kazi kubwa, kwa sababu nature ya gearbox ya CVT ni kwamba ni inatumia system ya pulley zile. Umeona? Tunakumbuka system ya pulley kwenye physics eh?
Puli, ndio.
Kwa wale ambao walichukua nani basi tena nitapita hiyo. Nyie CVT jua ni kwamba ni gearbox ambazo hazina nguvu.
Ila walio tunaelewa kwamba sasa kwa sababu nature ya pulley haiwezi kavuta mzigo mkubwa sana kwa sababu ina chain au ile belt ukifanisha na zile ambazo tunatumia planetary gears za automatic za kawaida.
Mzigo mkubwa. Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa hizo factor ukazichukua afu ukaja ukajumlisha na the fact kwamba let's say gari kama Nissan Dualis, engine yake imekuwa mounted transverse hivi, umeona? Ina put so much stress kwenye zile drive shaft za mbele.
Yeah, okay, kuna factors nyingi.
Exactly, umeona? Ehe.
Makes more sense sasa.
Unaipeleka sehemu ambayo gari inafanya hivi, yani weight distribution yake haijakaa vizuri afu inatikisika sana. Lazima tu utadamage vitu yani. Ndio maana utakuta umekata ma engine mount, umekata gearbox mounting kwa sababu gari haijafungwa in a way ambayo inaweza ikahandle ile mikiki mikiki mikiki.
Sasa ile mikiki. Sasa hiki ndo kitu kimoja labda ulivyosema pale disclaimer. Kitu kimoja ambacho mimi ninge huwa napenda kushauri kwamba umeona kitu ambacho umekiongea hapo sasa hivi.
Yes.
Sawa. It's a fact. Yaani kwamba umeambiwa kwamba hii gearbox isizidi kilo 800. Si ndio? Umeshaona kabisa kwamba engine yake imekaa transverse, maana yake ina put so much pressure kwenye miguu ya gari yako. It's a fact. Sio kwamba East Cars wanaichukia Nissan Dualis.
Yeah. Hapana.
Ehe, it's a fact.
Ni fact.
Sasa hiyo fact imewekwa mezani, black and white.
Naam.
Wewe ndo unaichagua sasa. Uende kwenye gray area.
Tukae kwenye gray area?
Kama unataka kukaa kwenye gray area ni wewe, au stay on the black and white side, kwamba bwana hii ndo yenyewe, hii ndo nyeupe, ndo umeshapewa, hii ndo nyeupe yake.
Ni wewe. Ndio ipo hivi yani.
Kwamba ukiipeleka kwenye sehemu unaipatia stress sana, hii kitu itashindwa kuhandle hiyo nani mwisho wa siku.
Yeah.
Ehe.
Labda mimi niwape tu siri, niwaibie siri moja. Yani kama unataka kununua gari ambayo unataka unaenda nayo sana off-roading, sawa? Kwenye barabara zetu hizi. Nunua gari ambalo mzungu mwenyewe wakati anatengeneza kuna sehemu alitamka kwamba ili gari it's also meant for Africa. Yeah, yani tafuta statement hiyo kwenye research zako, kisha unapata hiyo statement kwamba kuna mahali mzungu alisema it's also meant for Africa.
Hii gari kuna vile vitabu zamani kama unakumbuka vilikuwa vimeandikwa for Africa.
Exactly.
Vile vitabu nilikuwa na vimind sana.
Lakini vilikuwa vina maana yake.
Yeah.
Umeona sasa application zake ndo kama hivi sasa.
Yeah.
Trust me nakwambia mzungu hata anatengeneza Nissan Dualis hakukuwaza Walter kwamba unakaa Makongo sijui trust me hakukuwaza. Hana huo muda.
Hakufikiria kabisa hilo swala.
Kwa hiyo sijui huko Zimbabwe huko sijui nini unafanya nini?
Sikuwepo kwenye market research yao kabisa.
Hamna chochote. Hata alikuwa kujua kutambui au upo kwenye Venice zake, yani kwenye matrix zake kwamba eti sijui ni customer, hata hajui needs zako mwanangu. Alafu ametengeneza, aya katengeneza kuna watu wake, wewe umeenda umechukua Dualis mwanangu, Rudewa.
Unaona naichapa huko vizuri.
Unaichapa mwanangu kwa vibaya mno.
Kwa sababu tu body shape yake inakuconvince.
Exactly yale.
Yeah.
Umeona?
Hatari.
Kwa hiyo yani sasa tukija kuangalia hapo, hapa pamekuwa patamu hapo. Kwenye swala la maintenance na reliability ya BM na Dualis, yani jinsi tulivyopachambua hapa, mimi naona kama hizi gari zote zina fall kwenye same area, yani kwenye category moja. Yani zina max sawa zote, kama ni moja moja hivi tuzipe moja moja au tuzipe 0 0 zote.
Au 0-0, tuzipe 0-0 kwamba this actually no.
Ehe.
BMW X1 tumesema ndio iko real. Ah, okay, kwa sababu pia ya wheelbase ile inaifanya iwe okay.
Exactly, yeah.
Kwa hiyo tuipe 0-0 maana.
Wheelbase tuipe sifuri sifuri kwa sababu
Kwa sababu yani kwa matumizi yetu sisi, kwa unasema kwamba labda unataka upige safari ndefu afu unagonga mabarabara yetu haya, inakuwa namna gani?
inakuwa sio.
Inakuwa
Alafu na factor nyingine pia ambayo ni very interesting nafikiri tutadiscuss kwenye performance ni drivetrain ya BMW X1.
Kwa sababu hiyo ni next set sasa hivi hapa. Twende ni swali letu linalofuata.
Ni swali linalofuata, si ndio?
Ehe, tumemalizana na maintenance na reliability.
Kwa tuje kwenye performance, maintenance.
Twende kwenye performance.
Okay, sawa. So kufikia kwenye performance. Haya sasa. Okay, hapa ni black and white mwanangu. Indeed performance Dualis hamna kitu. Finish next one. Yani hamna chochote yani. Yani Dualis bado.
Bado.
Yeah, bado. Yani kuna sababu kwa nini bado. Cha kwanza again engine. Sawa. Engine zake bado ni ndogo. Like hata ukiangalia power output ambayo inatoka kwenye hizo engine, ukifanisha Dualis na BMW X1, obvious BMW iko ina more power, more horsepower compare na Dualis.
Wakati tunaendelea, kitu kikubwa ambacho car enthusiasts wanakiangalia wakati wanafanya comparison test ya gari yoyote, naamini ni performance.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni one of the major, major things ambazo watu wa magari, unajua kuna watu wa magari afu kuna sisi
Watu tuna pay attention. Yeah.
unajua kuna wale watu wa magari afu kuna sisi watu tunaoangalia tu, tutafuatilia magari.
Yeah.
Mimi kama host nasimama kama watu ambao ndio maana nauliza maswali.
Ndio.
Sasa nyie watu wa magari, kitu kikubwa ambacho Other than sijui fuel consumption, sijui nini, mnapenda sana performance, gari ina perform.
Ndio.
Ndio. Ndio maana tukiziweka mbili hapa, Nissan Dualis na BMW X1, to any car enthusiast it won't make sense.
It won't make any sense. Kama mnyewe mnafanya, what are you doing here? Mna discuss nini yani? Mnakuja unafanisha mwanangu, unafanisha leopard na paka. Umeona? That's the analogy itakayotumika.
Kwa hiyo okay, sawa. Ehe, twende na performance.
So kwenye performance ukweli ndo kwamba Dualis yani imeachwa by a mile away performance compare na BMW X1.
Okay.
Na mimi personally waga performance ya gari naanza kuimeasure from the moment nimeingia kwenye gari, nimeweza kuliendesha. Sawa. Yani unapoendesha gari kama ni dereva mzuri, kila speed ambayo unafika na ile gari linakupa feedback kwamba hapa nilipo kwenye speed I'm comfortable. You're not pushing me au nitesi. Sawa? Unafika 120, gari linakupa feedback. Utakutana na tutu, utakuepesha kidogo, utasikia like limerespond vipi. Sawa? I can tell you my friend, Dualis it's scary mwanangu, inatisha kinoma. Inatisha kishenzi Dualis. Jaribu kukimbia na Dualis bro. Mimi huwaga nasemaga watu wanaokimbiaga na Dualis speed 180, ni mwanangu waogope, ana roho ngumu sana. Kwanza inatisha kwa sababu yani kadri inavyozidi kuwa kukimbia ndio inavyozidi kuwa nyepesi. Kwa sababu sasa siko juu. Umeona? Inakuwa nyepesi. Unaona kabisa inaanza kuwabo kama inafanya hivi. Alafu hakuna reaction nzuri sana unaipata kutoka kwenye gearbox kwa sababu ni ya CVT. Kwa hiyo unaweza kujikuta uko speed 160 ujue hata upo gear namba ngapi pengine. Unaona tu mshahara wa PM unaenda. Unaenda. Umeona? Alafu sasa kutokana sasa na jinsi aerodynamic ilivyokaa, mavio yake yalivyokaa, kuna so much noise ambayo inakuwa generated kwa sababu ile drag unapokuwa unakimbia. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa sasa ile tu peke yake without even looking at the figures za hiyo gari performance yake zikoje, hiyo feeling ambayo naipata nikiwa naendesha ni discomfort.
Discomfort.
So mimi na discredit kwenye performance and I'm like no.
Hii hapa.
Gari inatakiwa inavyokimbia ikupe feedback nzuri, uendelee kukimbia nayo comfortably. Okay, unaona hivyo. Lakini unakimbia nayo then unafika mahali unaona kama nikichezesha steering, from the time nachezesha steering to time tayari nakata kona, kuna delay, yani kama kuna ka delay fulani hivi nakata kona afu tayari mbona kana nachelewa kukata kona. That's a problem.
Hiyo tatizo.
Umeona? Sasa hivyo ndio vitu ambavyo unaweza kuvikuta kwenye Dualis. Ndio maana sasa I'm like okay, ina appeal kwa watu wengine, lakini to me performance wise no. Ukija kwenye BM, mwanangu, yani hapo sasa ndio hizo ndio sehemu ambazo Wajerumani wanachukua point.
Unakata upepo.
Ehe. Kaa kwenye BM mwanangu, yani it's not going to be comfortable. I'll give you that. Sio kwamba ipo comfortable eti sijui ile comfortable kama kwenye let's say gari gani labda, magari ambayo yako mjini say kama Crown labda let's say, kana kwamba it's a different class, lakini ile comfort hakuna. Kwenye BM bro, it's not that very comfortable. Shimo utalisikia, lakini utaliona kabisa kwamba yani gari litakuwa kama jacket, yani umevaa, yani unaona kama nimelivaa nguo, yani you're feeling every bit of it, yani unapokata kona ufanya nini, unaona gari linaenda linasimama, yani feedback ni nzuri ambayo gari inakupa.
Yeah, go. Yeah. Okay.
So hiyo ni credit kubwa sana kwa BMW hiyo X1 compared to, unapata feedback nzuri kama dereva. Ukija ukaongeza vitu vingine kwamba sasa na speed, umeona, na aerodynamic ilivyokaa vizuri nini na safety wise, mwanangu, kama X1 inakuja kuja hivi kama inataka kurudi kwenye ile nani, inataka kurudi kurudisha namba na yenyewe ije, lakini sasa hatujui
X1 inakuja sasa. Hapa unajua inakuja kuwa nani issue kwenye issue inakuja kwenye mtu kanunua kwa ajili ya lengo gani.
lengo gani exactly, yeah.
Hichi ni kitu ambacho cha kuconsider pia.
Cha kuconsider.
Yaani ni comparison test, ndio unapata options, yani kujua gari inaenda vipi kwa upande huu na kila kitu. Lakini pia kitu cha msingi sana before mtu hajaangalia hii podcast alafu akaamua kufanya maamuzi, anatakiwa pia kuangalia yeye gari kati ya hizi mbili anaenda kuitumia kwa lengo gani, si ndio?
Ndio.
Of course, kwa sababu huwezi ukasema unakaa sehemu kuna makorongo alafu ukachagua BMW X1 kwa sababu ina performance.
Yeah.
Unaenda kuperform nini kwenye korongo?
Kwenye makorongo kuna paundo kushindana nani?
Unaenda kushindana na nani kwenye makorongo? Kwa hiyo tafuta gari ya juu ukapambane nayo kwenye makorongo huko, ndio utaiumiza, tayari ushaambiwa kwa sababu hiyo factors zote zilizotajwa hapo.
Yeah. Like, yeah.
Lakini it's a better option.
Kwa sababu ilikuwa suited for that environment.
Exactly.
Kwamba ukiendana kwa discipline itakaa muda mrefu.
Itakaa okay.
Hutaiumiza gari.
Sawa sawa.
Umeona? Compare kwa sababu hiyo issue ya long wheelbase pia mfano kama kwenye X1 ni mbaya sana kwa sababu sasa unaweza ukakwama sehemu ambayo ni very very weird mwanangu. Yaani sehemu ya kijinga unakwama kirahisi. Yaani unakutana na vile vilima ambavyo vimekaa hivi. Tunaona utapandisha barabara afu kilima kimekaa hivi. Gari yenye long wheelbase ikipanda pale, vup, ikipanda juu.
By the time inafika mwisho, tairi za mbele hazijagusa chini.
Hazijagusa chini tu.
Bodi ishagusa pale. Gari inaanza kuswing hivi sasa. Umeona?
Gani hiyo?
Alafu sasa kumbuka X1 nyingi zinapokuja, sababu imetengenezwa kwenye chassis ya 3 series, inakuwa inavuta nyuma, which is insane mwanangu. Gari kubwa kiasi kile kinakuwa kinavuta nyuma. Of course zipo za X-Drive ambazo zinavuta tairi zote nne, lakini nyingi zinavuta Again risky.
Inavuta nyuma.
Naomba kuja kuangalia gari ambayo inavuta nyuma, unapokuja kuiendesha, unaiendesha kiakili kidogo compare na gari ambayo inavuta mbele.
Inavuta mbele tu.
Hata in terms of stability.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani sasa tukija labda ku summarize niseme, si ndio? Hebu unaiwekaje hiyo sasa kati ya Dualis na nani?
Dualis na
Na X1, nani amechukua hapo? Nani amechukua point hapo?
Twende na summary. Price, Dualis kachukua. So 1 for Dualis, 0 for BM.
Kachukua. BM.
Tunakuja safety. Safety tulisema X1.
X1.
Kwa hiyo 1 for X1, 0 for moja moja.
Kwa hapo 1 1.
Fuel economy kwenye consumption Dualis amechukua.
Tumesema Dualis iko vizuri.
Kwa hiyo Dualis yuko mbili hapo. Ehe.
BM moja.
Tunakuja maintenance requirements kwenye na reliability.
Tukasema hapo 0 0 zote tumezipa 0.
0 0 tumezipa Dualis, Alafu kwenye performance
Kwa mpaka dakika hapo bado Dualis iko mbele, X1 ipo nyuma. Ehe. Tukasema BM iko vizuri kuliko Dualis.
iko vizuri
Kwa mpaka hapo ni draw?
Ni draw.
Ni draw.
Kwa hapo mwanangu wewe unachagua gari kutokana na nini? Na mazingira yako.
Ndo Mazingira yako. Ndo kile kitu tumekiongea kwamba mwisho wa siku hapo purpose unayotakiwa kununua, yani purpose yako kununua hilo gari ndio inamatter. Kwa sababu hizi gari kibongo bongo. Sawa?
Ndio.
Tusha conclude kwamba zote ziko sawa. Sasa wewe hapo unaichukua ipi sasa ni wewe sasa kutokana na mazingira yako.
Na So nikupatie tu short hint hapa kidogo ya likes na dislikes kwenye Dualis na BMW. So kwenye BMW X1 likes zake ni kwamba ina big boot, inapatia great riding and handling, lakini pia yani ina roomy interior yake kidogo Kubwa.
Ni kubwa.
Dislikes ni price tag. Kwamba price tag ya BMW bana kidogo imesimama.
Ni kubwa.
Yeah. So kwa Nissan Dualis likes zake ni kwamba ina big interior. Alafu build quality yake ni nzuri na it provides a comfortable ride usipokuwa on high speed, na hiyo yani imekuwa
Imekuwa pointed, si ndio?
Pointed out kabisa.
Yeah.
Lakini dislikes yake ni kwamba interior bana, za interior ya Nissan Dualis bana ina miss vingi sana.
Ah, mwanangu. Yaani interior Nissan Dualis mwanangu ni kama ushakuwa na chumba cha mtoto mdogo wa kizungu yule wale watoto wazungu ambao spoiled kids wale, vitu ambavyo vinavyokuwa decorated vimewekwa vitu nini, ndo kama mtu yani like ndio interior ya Nissan Dualis na yenyewe ilivyo.
Interior
Hivi vitu vimewekwa tu like imekaa hapo imekaa hapo. Eti gear sijui gear imekaaje hivi. Unajua gear Nissan Dualis imekaa kiajabu sana mwanangu. Kilivyokaa ni kimekaa huko kimekuwa kinene juu. It's like who designed this mwanangu?
Interior yake bwana, watu wengi sana nimeona nani zake wana
Hata steering yake ni steering yake yenyewe ilivyokaa ni it's beefy for no reason, like mbona kwa nini ni mnene hivi? Kwa nini steering ni mnene hivi? Unanifokea, unaniangalia usoni unanifokea like Mbona unataka kunipiga bro?
Waka wanataka kunipiga.
Just chill out. Kausha.
So hiyo tumetoka kwa Nissan Dualis na BMW X1. Twende mbele.
Sawa sawa.
Sawa.